Tunafahamu inapofika weekend huwa kuna vitu mbalimbali vinaendelea, mastaa mbalimbali, watu mbalimbali tofauti tofauti, wawe mastaa ama watu wa kawaida. Mara nyingi sana huwa wanakuwa na matukio tofauti, sherehe na kuadhimisha vitu mbalimbali. Tunasema ni muda wa kupati kwa sababu ni weekend, sio muda wa kazi. Kwa hiyo muda mwingi watu wanatumia kwa ajili ya hayo mambo. Moja kati ya watu ambao weekend yao pia waliitumia kufanya jambo ni pamoja na Petman. Huyu ni moja kati ya watu ambao ni mastaa. Yeye mara nyingi wanadili na swala zima la kusimamia wasanii mbalimbali. Wengi wamepita mikononi mwake na sasa hivi yupo na Young Lunya ndo anamsimamia kama manager, lakini pia ni ameshawahi kufanya kazi na Wema Sepetu na wengine wengi. Kwa hiyo tunamfahamu Petman kwa hilo. Moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunavifahamu hivi karibuni ni kwamba Petman alikuwa hapatani na Wema Sepetu, walikuwa wamehitarifiana, yani kila mmoja alikuwa na mambo yake kwa sababu ya tofauti zao ambazo walikutana nazo, so zikafanya watengane, akati ni washikaji wa muda mrefu sana, wameishi pamoja, wamesaidiana kwenye shida na raha, na baadaye walikuja wakakosana, na sababu moja wapo ni pamoja na Wema Sepetu kushindwa kwenda kwenye msiba wa Petman ambapo alifiwa na mama yake. Sasa tunafahamu mtu kama amefiwa na mzazi na wewe ni rafiki yake kindakindaki ambaye mmeishi pamoja, mmesaidiana na alikuwa meneja wake, alafu usiende kwenye msiba, inakuwa ni shida kidogo. Petman aliye kufunguka kwamba alimpigia Wema Sepetu kumweleza kwamba amepata msiba, lakini Wema kama hakuonyesha ushirikiano na hata taarifa za msiba zilivyompata na msiba ulipoisha, hata kuuliza vipi ilikuwaje, msiba uliendaje, Wema hakuonyesha ile response kubwa ya kuthamini ama kujali kuhusiana na taarifa hizo. Kwa hiyo ikamfanya Petman akate tamaa ya kuwa na uhusiano wa karibu na Wema Sepetu. Mwisho wa siku basi maisha yakawa yameendelea. Kwa hiyo ilitokea hivyo. Sasa wakawa hawaongei tena, hawapatani, tukawa tunaona zile hangout zao walivyokuwa wanaonekana pamoja, wanatembea na nini, wanashare vitu vyao, so ikawa haipo tena. Lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa sio mambo, walivyogombana. Sasa hivi sasa wameamua mambo yawe mambo tena. Baada ya mambo kutokuwa mambo, sasa yamekuwa mambo tena. Ni kitu kizuri sana kwa sababu kwenye 40 ya mtoto wa Petman ambayo imefanyika weekend hii, ambaye anafahamika kama Kian Monae, akiwa anatimiza 40, akaona sio vibaya pia akashare wazi, kwa sababu alisema kwamba atalimwaga. Na moja kati ya mambo ambayo aliyamwaga ni kuhusiana na uhusiano wake yeye pamoja na Wema Sepetu. Kama ilivyokuwa zamani urafiki wao kwamba umerejea. Wema Sepetu ambaye yupo nje ya Tanzania kwa sasa akaona sio vibaya atume sauti, arekodi voice note afu atume ili basi umma uweze kusikia kwamba ameomba wapatane, maisha yao yaendelee. Kwa hiyo ni kama wamesamehana na kila kitu kiko sawa, na sasa hivi wanaendelea na maisha mapya. Kwa hiyo Wema Sepetu alituma voice note ambapo nitaiplay hapa na utasikiliza kile ambacho alizungumza Wema Sepetu, na sauti hiyo waliweza kuicheza mbele ya sherehe hiyo, mbele ya umma wa watu. Wema Sepetu akasikika, sauti waliweza kuplay pale ikazungumza ambacho Wema alikizungumza juu ya kuomba msamaha kuhusiana na yeye pamoja na Petman kukosana. Hebu sikiliza kile ambacho Wema Sepetu alikizungumza siku hii hapa ya party.
Mwanangu kipenzi, mwanangu wa kwanza, first born wangu, kipenzi cha moyo wangu. Yani hata sijui niseme nini. Hongera sana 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 mwanangu, hongera sana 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 mtoto wangu. Mwenyezi Mungu amekubariki, amekubariki na mtoto wa kiume, umeniletea mume wangu. Niseme nashukuru. Kwanza namshukuru Mungu kwa wewe, namshukuru Mungu kwa ukaribu wetu tokea day one. You have been nothing but mtu wangu wa karibu, umekuwa kiukweli ni my right hand, mkono wangu wa kulia. Na najua kuna tofauti nyingi sana nyingi sana zimetokea baina yetu, na ni vitu ambavyo vinatokea nadhani kwa binadamu. Wanasema hata vikombe, vyombo jikoni vinagongana, sembuse sisi wanadamu. Na mimi naamini kwamba watu wakigombana na alafu wakaja wakapatana, basi hapo kunakuwa kuna mapenzi ya kweli. Natamani ningekuwepo, ningejumuika na wewe kwenye siku yako leo, siku ya mjukuu wangu, siku ya mume wangu.
Nipate hata kumkumbatia, lakini niko mbali, but hakijaharibika kitu. Narudi soon na tutajumuika. Labda tu nikwambie kitu Peti, maisha bila wewe kwenye maisha yangu yamekuwa yako so hard. Ni mtu ambaye nilikuwa nimekuzoea sana. You're my toto for crying out loud. Wewe ndo ulikuwa mcheshi wangu, hata nikiwa niko katika mood zangu mbaya, ulikuwa una make sure kwamba mama anacheka, mama yuko okay. And nilikuwa nakosa sana hiyo, kiukweli ilikuwa inaniumiza sana. Kuna muda nilikuwa na laani nasema, ah, babu wewe aondoke zake, kwani nini? Hapana, hakuna kwani nini, mazoea waga yana tabu sana. Naweza tu kusema nimepata wakati mgumu mno, wakati mgumu sana bila wewe. And I'm so glad I have you back, my Toto, my only Toto. Ah, Mwenyezi Mungu, I thank you. Nasema asante kwa Mungu kwa kurudisha hii furaha yangu, na imani ni furaha yako pia. Mimi nawatakieni wewe na mkwe wangu malezi bora kwa mtoto wenu. Naombeni mnilelee mjukuu wangu vizuri, huyo ni mume wangu jamani. Naombeni mlelee vizuri, basi aje kuwa mtoto mwenye busara, mtoto mwenye hekima, mtoto mwenye kila zuri katika maisha yake. Mimi nawapenda sana Mama Kia na Baba Kia, na love you guys so much, so so much. Zawadi ya mjukuu wangu nakuja nayo. Naweza kuongea mengi, naweza nikaongea mengi, naogopa nitawachosha wageni waalikwa siku ya leo, lakini all in all nawapenda sana. Toto, I love you. You know I love you. And thank you, thank you, thank you God. Asante Mungu kwa kuku have back mwanangu. Asante Mungu kwa kuku have back. Sisi ni binadamu, tunagombana, tutagombana. Nadhani hata hii itakuwa sio hata ugomvi wetu wa mwanzo au wa pili au wa tatu. Tutagombana sana, lakini pale kwenye mapenzi lazima ugomvi utokee, Toto. Na imani kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo mwanangu. Tupendane kama kawaida, tuthaminiane. Maisha yenyewe magumu haya, maisha yenyewe yamekuwa magumu, afu yamekuwa mafupi, yamekuwa kila kitu, but all in all I love you so much, so so much. Hongera sana mwanangu, hongera sana baba. Kisses. Mwah. Mama Kia, nakupenda, nakupenda sana mkwe wangu, na nampenda sana Kian wangu. Bye.
Yeah, I love you too, Wema. Yaani ni voice note ambayo nilishindwa kuimaliza, kwa hiyo ya mbeleni huko sikujua anaendeleaje, lakini I'm so happy kiukweli, kwa sababu ni mshikaji wangu wa muda mrefu sana na tulikosana kidogo, kwa hiyo tofauti zetu mimi na yeye tumezimaliza, hatuna tatizo lolote.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Sasa Wema Sepetu pia kwa sababu hayupo Tanzania, ameshindwa kwenda kwenye sherehe, akaona sio vibaya Manunu mbwa wake kipenzi amwakilishe. Kwa hiyo alifika pale na moment ikawa hivi.
Jamani, nimefurahi sana kumwona mdogo wangu Manunu kaja kumwakilisha mama kwenye shughuli, kwa sababu mama yuko mbali. Lakini kilichonifurahisha kingine zaidi, sare yake aliyotinga Manunu. Yaani Manunu kapiga sare ile ile ambayo inayotakiwa. Vanilla, asante kwa kuja mdogo wangu, asante kwa kuniwakilisha. Nimependa kiukweli na sare yako. DJ, endelea kutoa burudani. Ajaja mwenyewe yuko na Mama Benja, Beatrice Zuri, Bala.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Kumbuka kuwa mastaa mbalimbali walikuwepo hapo akiwemo Mwijaku, Jacqueline Wolper pamoja na mpenzi wake Rich Mitindo na wengine wengi. So Hayo ndiyo mambo ambayo yalifanyika pale. Asante sana, tafadhali subscribe ili usiweze kupitwa na story mbalimbali ambazo tunakuwekea. Mitandao yetu ya kijamii ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunafahamika kama Msasa Online, lakini pia tovuti ni www.msasaonline.co. Saa 24 tunakuwekea taarifa za uhakika. Bye bye.